Ya Mapato Tanzania, na kituo changu cha kazi ni chuo cha kodi. Ndio maana tuko hapa katika maonyesho ya vyuo vikuu, maonyesho ya 18 hapa Mnazi Mmoja. Tuko hapa kuelezea kozi ambazo tunazitoa katika chuo cha kodi, ambazo ni tunatoa kozi kuanzia certificate, tuna diploma, tuna degree, tuna postgraduate na vile vile kwa kushirikiana na chuo kikuu tunatoa masters. Kozi zote ambazo tunazozitoa ni katika taaluma ya forodha na kodi. Vile vile tuna kozi nyingine ambayo tunaitoa, hii ni kwa wale ambao wanatarajia kufanya kazi ya wakala wa forodha, ni cheti cha usimamizi wa wakala wa forodha cha Afrika Mashariki. Lengo kubwa la kuongea na nyinyi ndugu waandishi ni kutokana na maswali mengi ambayo tumekuwa tukiyapokea hapa kwa wanafunzi watarajiwa na wengine ambao wangetaka kujiunga na chuo cha kodi. Tunashukuru fursa hii, tumeweza kuwafikia wanafunzi wengi sana na wengi wanaitikia mwito, wanaonyesha nia ya kujifunza, ya kuja kupata mafunzo katika chuo cha kodi. Swali lao kubwa ambalo wanauliza, pamoja na vigezo, pamoja na mambo mengine yanayohusiana na kozi, wanaulizia sana sana fursa za ajira watakapohitimu katika chuo cha kodi. Wengi wakifika wanafikiri ukishahitimu chuo cha kodi lazima ufanye kazi Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo wenyewe kwenye akili yao ni kwamba akishahitimu chuo cha kodi lazima afanye kazi katika taasisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na sisi tumekuwa tukiwafafanulia. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka nitoe ufafanuzi tu. Kwa kifupi tu, chuo cha kodi ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wajibu wake mkubwa kabisa ni kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kuwajengea uwezo katika kutenda kazi na kuiwezesha Mamlaka ya Mapato Tanzania kukusanya kodi na kuvuka malengo. Pamoja na kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini Mamlaka ya Mapato Tanzania kaona ni bora haya mafunzo yaende pia kwa wadau wengine wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kuiwezesha kukusanya mapato yake kwa ufasaha. Ndio maana sasa tuna hizi kozi ambazo zinatolewa kwa vijana ambao wamemaliza shule za sekondari. Mafunzo ambayo tunayatoa katika chuo cha kodi ni competent based, yanamwezesha mwanafunzi atakapohitimu aweze kufanya kazi kwa weledi kutokana na misingi anayoelekezwa pale chuoni. Ndio maana kuna uwanja mpana wa kuweza kuajiriwa ndani ya hii Tanzania na hata nje ya nchi. Mwanafunzi aliyehitimu chuo cha kodi anaweza kuajiriwa wapi basi? Na sio kuajiriwa tu, vile vile kujiajiri. Mwanafunzi aliyehitimu chuo cha kodi kutokana na taaluma ambayo ameipata, ni sawa, anaweza kaajiriwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, hiyo ni sehemu moja. Lakini anaweza kaajiriwa katika taasisi nyingine za serikali. Taasisi za serikali zinahitaji wataalamu wa kodi kwa ajili ya kuwashauri kuhusu masuala ya sera za kodi. Tunajua huyu mwanafunzi akishamaliza anakuwa ni mtaalamu sasa, anaweza kudadavua masuala ya kodi, kwa hiyo anaweza kaajiriwa katika taasisi za serikali. Anaweza kaajiriwa katika mashirika na makampuni binafsi ambayo yanafanya biashara. Kumbuka, wajibu mkubwa wa TRA ni kukusanya mapato ya serikali, kukusanya mapato sahihi ya serikali. Na kwa hivyo hawa wataalam wanaandaliwa kuweza kuisaidia Mamlaka ya Mapato Tanzania ili iweze kukusanya haya mapato kwa usahihi na hatimaye kuongeza mapato ya serikali, kuiwezesha nchi kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na kuhudumia wananchi. Hapa Tanzania tuna wawekezaji wengi kama mnaona, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya jitihada kubwa kukaribisha wawekezaji hapa nchini. Wawekezaji hawa wakishafika nchini lazima watalipa kodi. Na watalipaje kodi sahihi? Ni kwa kupata utaalamu ulio sahihi. Na utaalamu utapatikana wapi? Ni kwa vijana ambao wamehitimu katika chuo cha kodi. Kwa hiyo wanaweza wakafanya kazi katika kwenye makampuni ya uwekezaji. Tuna makampuni mengi ya uwekezaji. Kwa mfano, tuna mashirika mengi ya binafsi, makampuni mengi zaidi hata ya 5,000. Haya yote yanahitaji wataalamu wa masuala ya kodi. Kwa hiyo hawa vijana ambao tunakuwa tumewapika vizuri wanaweza wakafanya kazi katika makampuni hayo. Nazungumza haya ili hawa vijana sasa wanaotarajia kujiunga na hiki chuo na wale ambao wamemaliza hawajui waende kufanya kazi wapi, waone fursa kwamba kuna uwanja mpana, kuna fursa nyingi sana za kuweza kufanya kazi katika mara watakapohitimu katika chuo cha kodi. Kuna mashirika yasiyo ya kiserikali ni wanufaika wa misaada ya kodi, na ili waipate hii misaada na waweze kuitumia vizuri, wanahitaji wataalamu wa kuwashauri. Wafanyabiashara ambao wanajikadiria kodi wanahitaji wataalamu, sio sana sana wale ambao wanasubiri TRA iende ikawakadirie kodi. Kwa kuajiri hawa vijana ambao wamemaliza katika chuo cha kodi, wanaweza wakawatumia kuwakadiria kodi sahihi na wakalipa kodi bila matatizo, na hivyo kuongeza ulipaji kodi wa hiari katika nchi yetu. Kijana anayehitimu chuo cha kodi anajengwa katika misingi ya kuweza kujiajiri, sio kutegemea ajira. Kama mnavyojua, ajira za serikali sio nyingi sana. Lazima vijana wafanyeje? Wafundishwe kujiajiri. Hata mgeni rasmi, waziri wa elimu, wakati anafungua haya mafunzo alisisitiza vyuo kufanyaje? Kuwajenga vijana, kuwapa mbinu za kuweza kujiajiri. Kwa hiyo mhitimu wa chuo cha kodi anapomaliza anaweza akawa mshauri wa kodi, mshauri wa masuala ya kodi. Yeye mwenyewe anaweza akafungua taasisi binafsi, akawa anashauri wafanyabiashara jinsi ya kulipa kodi vizuri. Au wanaweza wakapata muunganiko sasa hawa wataalamu wa masuala ya kodi wakaungana, wakatengeneza kampuni, wakawa wanashauri. Kwa mfano tuna taasisi za kimataifa, kwa mfano akina Ernst and Young. Hizi ni taasisi za kimataifa za masuala ya kodi. Ni wataalamu wengi wa kodi wamekusanyika kuweza kutoa ushauri kuhusu masuala ya kodi. Tuna kozi ya uwakala wa forodha, Customs and Freight Forwarding Clearing Certificate. Hii kozi ni mahususi kwa wale ambao wanafanya kuondosha mizigo katika bandari zetu, kuondosha mizigo katika vituo vya forodha. Kwa maana kwamba taasisi au kampuni ambazo zinafanya shughuli za kuondosha bidhaa kwenye sehemu za forodha au kusafirisha bidhaa nje ya nchi zinahitaji hawa wataalamu wa forodha, wataalamu ambao wana weledi katika masuala ya forodha. Kwa mfano, shirika la TANESCO linaingiza bidhaa hapa nchini. Nani atawashauri jinsi ya kukilia zile bidhaa wakati wanaziingiza hizo bidhaa? Ni vijana ambao wamehitimu katika chuo cha kodi kuhusu kukilia mizigo bandarini. Kwa kifupi naweza kusema hivi, uwanja wa kufanya kazi kwa kijana ambaye amehitimu katika chuo cha kodi ni mkubwa sana. Kikubwa tu ni kufahamu hizi fursa ziko wapi. TRA, serikalini, serikali kuu, kwenye halmashauri zetu wanahitaji vijana ambao wanaweza kuwasaidia kuhusu masuala ya kodi, taasisi za kimataifa, mashirika ambayo yanahusika na usafirishaji wa bidhaa kwenda nje ya nchi na uingizaji wa bidhaa hapa nchini. Kwa hiyo wakishafahamu hizo fursa, ni rahisi sasa wataisaidia Mamlaka ya Mapato Tanzania pale ambapo ingetumia nguvu nyingi kwenda kwa wananchi, kwenda kwa wafanyabiashara, lakini sasa hawa wataalamu watasaidia kurahisisha ulipaji wa kodi kwa hiari na hivyo kuweza kutimiza azma ya serikali ya kuendeleza miradi mikubwa ambayo inafanyika na kukusanya hela ya kutosha kuweza kutimiza mahitaji ya kijamii, kiuchumi, kiteknolojia na mambo yote yanayohusiana na kuijenga nchi.